Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Batilda Burian amesema kuwa katika kuadhimisha siku ya mashujaa kila mwisho wa wiki, yaani siku ya Jumamosi, watu wafanye usafi katika maeneo yao ya kazi. Balozi Batilda ameyasema hayo wakati akizungumza eneo la mwalo wa Deep Sea jijini Tanga, ambapo viongozi mbalimbali pamoja na wavuvi na wachuuzi wamejitokeza kufanya usafi ikiwa ni kuwaenzi mashujaa.
Sisi Wanatanga tulikubaliana katika kuadhimisha siku ya mashujaa kimkoa, kila wilaya kwanza ziwe na shughuli kama hizi ambazo tumefanya, lakini na sisi katika ngazi ya mkoa tuungane na wenzetu wa jiji, jiji ambalo limepata hati ya pongezi kama jiji la mfano katika masuala ya mazingira. Tumesema tukisifiwa mgema utia maji, si ndio? Tembo akisifiwa mgema utia maji. Sasa na sisi hatutaki sifa hii ya kwamba jiji safi likawa ni jiji safi la bandia. Tunataka kweli tuhakikishe tunashika nafasi ile, na kila atakayekuja Tanga kwa hakika aseme, atoke aseme kwamba kweli Tanga ni jiji safi. Kwa hivyo tumekuja hapa kuweza kushirikiana na wenzetu wavuvi. Najua wavuvi ni mashujaa pia. Kulikabili hili bahari sio jambo dogo, lakini kila shujaa ni lazima awe anapenda masuala ya mazingira. Ni lazima ahakikishe eneo analolifanyia kazi linakuwa safi. Na uzuri wa mazingira ni ibada, kwa sababu ukipanda mti una thawabu zako unapata kwa Mwenyezi Mungu. Ukiokota taka una thawabu zako unapata kwa Mwenyezi Mungu. Ukakuta chupa imevunjika hapo ukailiweka sehemu salama na safi, una thawabu kubwa unapata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaweza tukayafanya ya kawaida kabisa, lakini ni mambo ambayo pia yanamfurahisha Mwenyezi Mungu na ni masuala ambayo yatatusaidia katika dunia yetu na katika akhera yetu. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kufanya usafi kama demo. Tunategemea kila wiki Jumamosi tutenge lisali moja, kila mmoja katika eneo lake la kazi hakikishe anafanya usafi. Ukiwa na maduka yako ya hardware pale mbele, hakikisheni mmefagia kwenye mitaro, mmetoa taka na mmeweza kuweka sehemu sahihi. Ukiwa huku ufukweni kwenye masuala yenu ya uvuvi, hakikisheni kwamba mnafanya usafi kama ambavyo tulivyofanya leo. Hatutegemei tutasubiri tena siku nyingine ya mashujaa ama siku nyingine ya mazingira tuje tuanze kufanya usanii hapa kuweza kuwaonyesha kazi ya kufanya. Tunategemea kila mtu anajua umuhimu wa usafi na kila mtu anajua kwamba ili sehemu yake apate baraka na aweze kufanya kazi vizuri, ni lazima aishi katika mazingira mazuri. Nataka dira ikikamilika, kila Mtanzania ajue amekuwa ni sehemu ya utayarishaji wa dira ile. Kwa hivyo ndugu zangu, leo katika kuadhimisha siku ya mashujaa, ili uwe shujaa, shiriki katika zoezi la kutoa maoni katika utayarishaji wa dira. Lakini vile vile tuna zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Ili uwe shujaa kweli, shiriki katika zoezi hilo. Wale ambao taarifa zao zinatakiwa kurekebishwa, twende tukaboreshe taarifa zetu. Wale vijana ambao walikuwa bado hawajafikia umri wa kupiga kura, sasa wamefikia umri, waende wakatoe taarifa zao, wapate vipande vyao na waweze kushiriki katika zoezi la kuchagua na kuchaguliwa, na uweze kuwa Mtanzania halisi kulingana na tunu za taifa letu ambalo linajali haki, usawa na umoja wa kitaifa.
Aidha, mkurugenzi wa jiji la Tanga Dr. Frederick Sagamiko amesema kuwa mwalo wa Deep Sea kupitia mradi wa TACTIC umepata ufadhili kupitia Benki Kuu ya Dunia, ambapo ujenzi wa kisasa unatarajia kufanyika, na hapa anaeleza zaidi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha maslahi na maisha na mazingira ya wafanyabiashara wetu na wananchi hususa wavuvi katika eneo hili ambapo tupo la Deep Sea. Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa TACTIC ambao umepata ufadhili kupitia Benki ya Dunia naenda kufanya maboresho makubwa, na hatuwezi kusema maboresho, ni ujenzi wa soko la kisasa katika eneo hili la Deep Sea. Kazi nyingi za awali zimefanyika ikiwemo pembuzi yakinifu, na sasa wapo katika hatua ya kuandaa michoro ya kina, detailed design, katika eneo hili, na kwa mujibu wa ratiba kazi hiyo itakuwa imekamilika ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu, Na baada ya hapo taratibu za manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa soko hili utafanyika. Soko hili litazingatia mnyororo mzima wa uvuvi, mnyororo mzima wa samaki, ikiwemo miundombinu ya ugandishaji au uhifadhi wa samaki, lakini grading, usafirishaji, lakini pia imezingatia sana utunzaji wa mazingira katika eneo hili. Kwa hiyo tutarajie mema na makubwa katika sekta kubwa sana ya uvuvi kupitia eneo letu la Deep Sea jiji la Tanga.
Naye mwenyekiti wa wavuvi wilaya ya Tanga, Baelo Mwathiro, amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutarajia ujenzi wa soko la kisasa katika mwalo wa Deep Sea, lakini pia wao kama viongozi wanaohamasisha wavuvi kufanya usafi ili kujiepusha na magonjwa katika maeneo yao ya biashara.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wavuvi ambao tunataka sisi liwe la kisasa la mfano katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi tunataka, sababu kuna wavuvi ambao wadago wanatoka sehemu fulani, wanatoka Zanzibar, Pemba kuja huku, na wale pia nao tuwape sehemu yao ya malazi, kwa sababu hiyo kama kambi, kwa sababu wanakuja hapa miezi mitatu hawana sehemu za kulala. Kwa hiyo tunaomba ili soko nalo lizingatie wavuvi wadago ambao wanatoka sehemu ya pili kuja Tanga kuvua. Tunahamasisha wafanyabiashara ili wawe na angalau na mifuko ya rambo ya kuwekea takataka na kupeleka pale, ili gari la usafi le jiji lichukue zile takataka na kuzipeleka dampo. Tunawapa elimu kama hiyo.
Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.